Muleba. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wetu, kamanda wetu Mwijage oye! Ziara mkoani Kagera na leo niko Muleba, na hili ni tukio langu la kwanza kuja kukagua miradi ya serikali ambayo serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea maombi ya wabunge ya mahitaji yenu kwa ajili ya kuhudumia wananchi kwenye maeneo haya, na yeye akaridhia kutoa fedha. VETA kwenye wilaya hii, mbunge wenu Mheshimiwa Mwijage alieleza mahitaji ya kuwa na chuo kama hiki kwa ajili ya vijana na wale wote wanaotamani kupata ujuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliridhia ombi hilo na amempa Mheshimiwa Mwijage fedha. Imeenda kwa mkurugenzi mkuu wa VETA na waenda kutujengea hapa. VETA yetu ni mpya. Nataka niwahakikishie chuo hiki kinakwenda kuwa sawa na vyuo vingine nchini. Kama ambavyo ameeleza mkurugenzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na hasa katika kukabiliana na changamoto za ajira nchini, moja kati ya jambo ambalo ametuelekeza ni kuhakikisha tunaweka mikakati wa kujenga na kuimarisha vyuo vya ufundi ili Watanzania waende kupata ujuzi mbalimbali kwenye vyuo hivyo na warudi wajiajiri, waweze kuja kuajiriwa, lakini pia kuhakikisha kuwa Watanzania wanaweza kujishughulisha kwenye ufundi mbalimbali. Hapa VETA na vyuo vya VETA wanatoa mafunzo ya ufundi magari, umeme, kompyuta, ushonaji, ujenzi, ususi, upishi na utoaji huduma. Haya ni maeneo ambayo tumegundua tukiendelea kuyasimamia yatapunguza makali na changamoto ya ajira nchini. Na kwa kufanya hilo, Mheshimiwa Mbunge Mwijage aliona pia jambo hili ni muhimu na chuo kikijengwa kwenye jimbo hili, kwenye wilaya hii, kitasaidia vijana wa wilaya hii kupata mafunzo kwa karibu. Mkurugenzi amesema tumeanza na programu ya kujenga vyuo 29. Vimekamilika, viko kwenye hatua mbalimbali, vingine vimeshaanza. Kwenye ngazi ya mikoa tumeshakamilisha kujenga VETA mikoa yote nchini, bado mikoa miwili tu. Na hapa Kagera tuna VETA kubwa sana pale mjini na ilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa mbio za Mwenge hapa mwaka huu. Na kwa hiyo mkoa wa Kagera tuna VETA kimkoa, lakini pia kila wilaya VETA zinajengwa, na mkurugenzi ameeleza tunajenga Ngara, Kyerwa, Karagwe, Misenyi nilikuwa kule jana na kazi hiyo inaendelea, na hapa Muleba, na ndio kwa sababu leo asubuhi nimekuja hapa. Dr. Samia oye! Wazee wote na wananchi wote na vijana, hapa ndio mahali tutapata ujuzi, ujuzi utakaotuongoza kwenda kufanya kazi za kiujuzi ambazo zitatuingizia mapato binafsi. Na tukishapata mapato binafsi, tunaongeza pato la wilaya yetu na mkoa kwa ujumla na hatimaye taifa. Kwa udogo wa chuo tumeanza na vijana wetu hawa. Na nataka niwaambie vijana, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuleta fedha kumuunga mkono mbunge wenu ili nyie mpate nafasi ya kujifunza ufundi kwenye maeneo mnayotamani. Na chuo hiki kinaweza kuchukua vijana wa ngazi zote, umemaliza darasa 7, kidato cha 4, cha 6, hata chuo kikuu. Hapa ni ufundi na ujuzi. Ujuzi ni yeyote yule. Unaweza kumaliza chuo kikuu lakini huwezi kuchoma nondo. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kushona. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kujenga, lakini ukiwa hapa kwa taaluma yako yoyote ile unaweza kujenga.
Ni uhakika. Wazazi wa eneo hili, wa wilaya hii, hakikisheni vijana wenu baada ya kukamilika ujenzi wa majengo yanayojengwa, na kwa kuwa mkurugenzi mkuu amesema anapanua wigo mpaka chuo chetu kuchukua wanafunzi mpaka 200, tuna nafasi nzuri sasa kuleta vijana kuja kupata ujuzi hapa. Na vijana wetu ukishamaliza hapa, wala usio na mashaka, serikali zenu, serikali yenu ipo, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwa kila halmashauri kuhakikisha kuwa wanatenga bajeti kila mwaka ili kuwezesha wanafunzi wanaohitimu kuwa na mtaji wa kuanza shughuli ambayo wameisomea. Umejifunza ushonaji, halmashauri ya wilaya itenge bajeti kwa ajili ya kununua cherehani na kuanzishia mitaji, wanakwenda kuanzisha maeneo yao ya kushona. Hivyo hivyo kwenye uchomaji, hivyo hivyo kwenye ujenzi, hivyo hivyo ufundi bomba, hivyo hivyo ufundi umeme. Kwa hiyo halmashauri sasa, kwa kuanza na VETA hii, anza kujipanga. Na kwa bahati nzuri Muleba, nyie mna mapato makubwa kuliko wilaya zote kwenye mkoa huu wa Kagera. Kwa mwaka mnakusanya bilioni 7. Tenga bilioni kila mwaka kwa ajili ya vijana wa VETA ili waweze kuanza na mitaji ya kuanzia, na kwa kuwa mtakuwa mnafuatilia shughuli zao, mtakuwa mnawaelimisha namna ya kutunza fedha zao, mtakuwa mnaenda kila siku kuona mafanikio yake na changamoto zake. Hawa wana uwezo wa kurejesha fedha hiyo kwenye halmashauri iende mwaka ujao kwa ajili ya wahitimu wengine. Dr. Samia oye! Endeleeni kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ili ndoto zenu zifikiwe. Na wananchi, endeleeni kuombea serikali yenu, endeleeni kumwombea sana rais wetu aendelee kuwa na afya ili aendelee kubuni mambo mengi zaidi. Lakini msisahau haya yote haya ni maelekezo yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kiendelee kukielekeza serikali, tufanye mambo mengi zaidi kwenu kwa ajili yenu. Nikushukuru sana mkurugenzi wa VETA kwa kazi nzuri unaifanya. Nimetembelea VETA nyingi, nimeenda Chunya, nimeenda Ruangwa, nimeenda Newala, tumeenda mpaka Tabora na maeneo kadhaa ambayo pia nimepita. Nimeona jitihada na uratibu mzuri. Endelea kufanya kazi yako nzuri. Majengo haya ameniambia yanaisha mwezi wa 11 huu wa 9, bado miezi miwili, na tumeona wakandarasi wako bize. Ule ubize usio wa leo, kwa sababu si tuko hapa, iendelee vile vile ili mwezi wa 11 majengo yakamilike, mwezi wa 12 wakufunzi waje kuongezeka, Januari wengine waingie, wa vijana wetu wa Tanzania na hapa Muleba wasome. Wewe mkurugenzi, endelea na hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba uje hapa. Nimekuja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. TAMISEMI ndio inashughulikia halmashauri zote na vijiji vyote. Ana mambo mengi ya kueleza, lakini pia naye ataweza kueleza vizuri pale. Sina uhakika kama sote tulioko hapa tutakuwa pale. Haya, asante. Mtakaojaliwa tukutane pale, kutakuwa na maelezo mazuri na mengi zaidi. Hata hivyo, nawashukuru kwa kujitokeza. Muendelee kusimamia chuo chetu, vijana wetu msome, mpate elimu, muingie kazini. Asante sana. Dr. Samia katoa mihela ya kujenga VETA, nimeenda kuikagua pale na inajengwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwijage, ulilia sana juu ya chuo cha ufundi VETA, na tulikubalia tukaanza na majengo machache. Serikali imeleta fedha kuongeza majengo, nimeenda kuona kazi nzuri, na mkurugenzi mkuu wa VETA yuko hapa amenihakikishia mwezi wa 11 majengo yanakamilika. Na mimi nimeenda pale Lugale, Ndolage, huko huko, nimeenda pale, tumeona mafundi Na kazi inaendelea. Nimemwambia mkurugenzi wa VETA isiwe leo wako bize, kwa sababu mimi niko pale, mimi naondoka, watu waendelee kuwa bize. Mwezi wa 11 majengo yakamilike, mwezi wa 12 tusajili vijana wetu, mwezi wa kwanza waanze masomo, asome uwashi, asome ushonaji, asome umeme, asome ujenzi, asome ufundi bomba, asome kompyuta, asome upishi, kila mmoja na anachotamani pale. Akishamaliza miaka miwili mitatu, anakuwa na ufundi, anakuwa na ujuzi, arudi hapa ili wilaya Muleba iwe na mafundi wa kutosha, na ndio ajira. Kwa mkakati wa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba mtoto wa Tanzania anapata elimu kwa ngazi zote, kitaaluma, lakini pia na ujuzi. Hili litaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ndoto zako sasa zinafikiwa.